Na samahani baba, kwa sababu huko nyuma alimwambia katibu kwamba nitakapotaka kufungua niende siku ya Jumatano au Jumamosi. Sasa mimi nimeenda siku ambayo sio ile alikuwa amepanga yeye. Kwa hiyo tukapokea taarifa mida saa 11 kwamba amefariki. Basi mimi kwa kweli nilishtuka. Wakaanza tu kusema kwamba alikuwa anavuta sana sigara, sijui alikuwa anakunywa sana nini pombe.
Hayatuhusu.
Amen.
Basi
Hayo haya.
Tuhusu.
Hayo haya.
Tuhusu.
Waone. Waone walivyokaa hapo. Hayo ya sigara na pombe, sijui ya nini nini, sisi hayatuhusu.
Amen.
Sijui alikuwa na sukari ya muda mrefu, hayatuhusu.
Amen.
Alikuwa sijui na pressure ya muda mrefu, hayatuhusu. Mbona hajafa kabla ya hapo? Sisi hayo haya yanayotuhusu sisi kwamba kwa kuwa alikuwa amesimama njia ya watakatifu wa Mungu, halo, na saa ya kuondoka imefika, basi kuondoka na aondoke.
Amen. Atuhusu. Amen. Amen. Aondoke.
Ameondoka kwa ajali ya mtumbwi, hayatuhusu.
Amen. Amen.
Ameondoka kwa ajali ya meli, hayatuhusu. Ndege imedondoka, hayatuhusu.
Amen.
Amegongwa na bodaboda, hayatuhusu. Kinachotuhusu tu ameondoka, amepisha watu wa Mungu wafanye kazi.
Amen. Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Ndio, ndio.
basi baba wamemzika Jumatano. Jumatano hapa hapa Madale kule. Walikuwa wanakutana kwamba aende Morogoro au hapa, mwisho wa siku wakamzika hapa Jumatano.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu
Kwa hiyo umeshathibitisha amezikwa.
baba
Unajua kuna ile mtu anasema amekufa, unauliza kafa kweli?
Eh.
Unauliza, huulizi kwa sababu hukutaka afe. Unauliza kwa sababu unaona alikuwa amechelewa.
Amen.
Kwa hiyo unajiuliza kafa kweli? Maana mchawi kwa kweli afe.
Amina.
Mchawi asiyetaka kutubu, mchawi asiyetaka kuacha watu wa Mungu na wenyewe waenjoy maisha, kufa na afe.
Na afe.
Wachawi huwa hawarogi watu tu kwa sababu tu wameokoka. Wengine wanaonewa hata wasiookoka.
Amen.
Halo?
Amen.
Wachawi ni waonezi, wanaonea watu. Sasa sisi tunawaita waokoke. Kama hataki kuokoka, kufa na haleluya.
Wafe. Amen.
Msije mkasema kiboko ya wachawi amefufuka.
Ah.
Halo?
Amen.
Yule alisharudi kwa Kongo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mnanisikia vizuri?
Amen.
Huyu yeye ni mwanafunzi wa Yesu asiyetaka kuona watu wa Mungu wakionewa.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Ni mwanafunzi wa Yesu anataka kuona Yesu wake akitukuzwa.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ukathibitisha mpaka amezi.
Amen.
amezikwa.
Kwa heri wachawi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa na jirani yangu naye tazama naye, yeye pale ni kwao kwa miaka mingi ndo anafanya biashara ya chakula.
Ndio.
Siku ya kwanza nafika nilimsalimia, ni kama yani hakufurahia. Sasa baada ya kupokea taarifa ya msiba, hiyo siku walilia sana, walilia mno, kwa sababu inasemekana pia mama mwenye ule mji naye ni mshirikina sana. Kwa hiyo na wao walikuwa ni mtu wao sana, walilia mno kiasi kwamba Jumatano hawakufanya biashara.
Wanaombolezaga wachawi na wachawi wanaomboleza. Yaani mchawi akifa hata mtaa wa 12, kama alikuwa kwenye chama, walikuwa wako chama kimoja, anaomboleza. Hello? Yaani anakufa mtaa wa 12, anakufa Mweniteta kule. Hello? Mchawi yuko hapa. Anajua mwenzao kafa na walikuwa kwenye chama kimoja, ndio wana vyama na wenyewe, kafa wa chama chake kimoja, anaomboleza. Kwa hiyo huyu hapa yuko anaomboleza. Ngoja nirudi nyuma kidogo. Unasema wakati mara kwanza unafika, wakati unamsalimia hakufurahi.
Hakufurahi kabisa.
Sasa yule alishakuona kwenye ulimwengu wa roho kwamba huyu anatuletea majanga. Unaelewa maana ya kutokufurahi? Yaani yule alipomcheki kwenye ulimwengu wa roho akaona huyu anatuletea majanga hapa. Ndio maana hajafurahi. Anaweza hata mkaa hamjaongea. Si nilikwambia siku ile kwamba wakati nimefika pale nikaomba siku ya kwanza nikaondoka. Ile siku ya pili akaja anasema mimi na macho naona, naweza kuona, naweza kuona. Si ndio eh? Kwa hiyo hatujamwambia chochote na tuko pale muda wote ikiwa wako pale tunajipigisha story. Wakiondoka katika jina la Yesu. Halo? Wakiwa wako pale wanazungumza, tunajipigisha story.
Kwa hiyo hapa sasa unaonaje ukiongeza friji la vinywaji hapa? Tunajibisha tu story story story. Wakitoka tu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunateka nyara viwanja hivi kwa damu ya mwana-kondoo. Mganga wakisogea sogea tu karibu tunashusha sauti. Kwa hakuna mtu aliyesikia tukiomba, ila yeye anasema mimi nina macho. Halo.
Amen.
Maana yake ile siku ameniona nimesema hapa, sema janga lingine limesogea. Halo. Wana macho wanaona, wanajua. Na usifikiri alikuja tu kuniomba ile namba kwa nia njema. Sio kwa nia njema. Unafikiri kwa nia njema eh? Huwa wana tabia ya kutaka kudisconnect from the source. Yaani wanaanza kutafuta chanzo cha nguvu za huyu dada kiko wapi? Kama kamleta huyu, basi huyu ndio atakuwa mchungaji wa sasa. Tukifanikiwa kumdestabilize huyu, tumempata huyu. Umeelewa eh? Kwa hiyo wako kwenye mission, nilikwambia wao wana tabia kutenda kwa akili.
Amen. Amen.
Haleluya. Kwa hiyo hakuja kwa nia njema, alikuja ili watafute huyu mtu siri zake ziko wapi, huyu tunampatapataje? Wakidisconnect kule juu wamemmaliza. Halo, hawakujua. Hawakujua. Halo, hawakujua uwezo wa Mungu wetu. Hawakujua uwezo wa Mungu wako. Na mimi nasema kila mganga, kila mchawi anayekuroga asiyejua uwezo wa Mungu wako, akauone uwezo wa Mungu wako kwa jina la Yesu. Akauone uwezo wa Mungu wako kwa jina la Yesu. Iwe kwako sawa sawa na unavyoshangilia. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ndio, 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 malizia.
Amina.
Basi baba, Jumanne hiyo, Jumatano siku ya kwenda kuzika akanifuata, akanisalimia, akachangamka sana.
Ndio.
Akaniambia Rumi, sitapika, ongeza chakula, nenda kwenye kuzika. Nikamwambia sawa, hamna shida. Basi akaondoka, sisi tukapika, kwa hiyo tukamaliza baba. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amina.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Niliona ile siku huyu jamaa amefariki. Maana katibu alisema, baba, hii habari ni njema, siwezi kukaa nayo.
Amen.
Yaani nashindwa hata kukaa nayo. Na akapiga simu akasema, yule bwana Isaya ulitangaza Ijumaa kwamba afe, unamnyonga afe, amefariki. Sasa amefariki. Okay. Yaani na mimi nikamuuliza vizuri, amekufa kweli? Halo?
Amen.
Akasema baba kafa. Nimepokea taarifa hapa, yani kafa. Akasema okay. Sawa. Wakati nashangilia hivi nafurahi, nasema aondoke tu. Wanaozuia watu wa Mungu kufanya mambo yao waondoke tu. Wakati nashangilia hivyo, Mungu alifungua macho kwenye ulimwengu wa roho, nikaona watu. Nikaona wadada watatu. Unanisikiliza?
Amen.
Nikaona wadada watatu. Wadada watatu. Unajua wale watu wanaokuwa na anarukaruka anafanya yani tutakachomfanya huyu, tutakachomfanya huyu. Maana yake nikajua hiyo ni roho ya kisasi. Mungu anafunga macho, nikaona wadada watu wanafanya hivi, wanafanya hivi, yani wanafanya kwa hasira. Tutakachomfanya huyu, nikajua ni roho ya kisasi. Halo?
Amen.
Roho ya kisasi. Ndio maana ulichokuwa ukisema hapa kwamba alikuwa na washirika wake. Ni kweli. Halo? Ni kweli. Kwa hiyo wale watu wale walikuwa na mtandao. Halo? Na wasipoacha mmoja baada ya mwingine watakufa. Yaani wasipoacha mmoja baada ya mwingine watakufa. Kuna mmoja nimemwona na ama.
Amen.
Kuna mmoja nimemwona na ama.
Amina. Hey.
Anahama ule mtaa.
Hallelujah.
Anaondoka. Kuna mmoja nimemwona na ama. Anahama kabisa, anafunga virago, sema mimi hii ligi siiwezi bwana. Hii ligi mimi siiwezi bwana.
Baba mwenye nyumba wangu, yaani ukiacha frame yangu, kuna frame inafuata.
Ndio. Ndio.
Frame ya pili kutoka kwangu.
Ndio.
Kampangisha mtu na yeye anapika chakula kama mimi.
Sasa siku hiyo akaja, nikamwambia baba, naona umeamua kutupambanisha. Akaniambia kuna wapishi hapo. Hamna biashara, wataondoka kesho tu. Nikamwambia haya.
Baba mwenye nyumba ndio alikuwa anakuambia hivyo.
Alafu anapita pita sana pale sasa hivi.
Anapita pita sana.
Yaani kama ni mtu ambaye anaangalia, kwa sababu yeye aliniambia kwamba nisiende hivi hivi.
Kwa anaangalia huyu nilimwambia asiende hivi hivi, ameenda hivi hivi na bado anafanikiwa. Si anachopita kukagua angalie, si ndio? Ndio anachopita kukagua angalie, yaani amekuja hivi hivi na bado anafanikiwa hivi kwa nini yani? Yaani anazidi kutafuta engo. Halo? Tafuta engo. Na hawatapata.
Amen.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Tunaziba matundu yote yanayovuja.
Amen.
Unajua waganga na wachawi wanatumia matundu yanayovuja. Halo? Wanatumia matundu yanayovuja.